Kulaani imani za kishirikina. Kama mtakumbuka, mwishoni mwa mwezi wa 8 katika mkoa wa Singida, wilaya ya Singida, palitokea tukio la kustaajabisha kidogo. Mtu mmoja aliyejiita kwamba yeye ni mganga wa kienyeji kuwafukia watu kuwazika katika eneo la makazi yake ambao baadhi ni wateja wake. Baada ya vyombo vya usalama kumkamata na kumhoji, ilionekana ana mji mwingine katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba, katika kata ya Kwamtoro kwenye kitongoji cha Saweko karibu na eneo linalopakana na kata ya Parangu kule milimani. Baada ya vyombo vyetu vya usalama kufuatilia na kumleta huku, alitoa ushirikiano wa kueleza kila kitu kwamba kule Singida tuliambiwa alifikia watu watatu, tuliogopa sana. Lakini cha kusikitisha zaidi, katika wilaya ya Chemba walifukua maiti 7 na maiti nyingine ilikuwa amesema alienda kuitupa porini. Na kama haitoshi, katika mahojiano alieleza mpaka na watu ambao walikuwa kwenye mpango wa kuuliwa katika huu mwezi wa 9 ambao baadhi ya watu wanawafahamu. Jambo hili ni la kusikitisha na linaichafua wilaya yetu ya Chemba, linauchafua mkoa wetu, lakini linachafua taswira nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri, ambaye mama amejipambanua kwa kuiweka nchi katika mazingira mazuri, kwa kuweka nchi katika watu kufanya shughuli zao bila hofu. Na watu wa namna hii kwa kweli lazima kama viongozi, kama wilaya tushirikiane na kutoa taarifa tunapoona kuna mtu yeyote ambaye hatumuelewielewi. Leo hii katika kikao hiki karibia wote tumetumia. Mimi niombe sana mkurugenzi mtendaji kupitia watendaji wetu wa kata na vijiji tuwape maelekezo kuhakikisha wanatoa maelekezo kwa wenyeviti wa vijiji na vitongoji, angalau kuwamfahamu kila mtu ambaye ni mgeni katika eneo letu, ili siku zijazo tusije kukutana na kadhia kama hii. Lakini kama haitoshi, ndugu wajumbe, sisi kama halmashauri hatuna budi kwanza kuendelea kumwombea na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyofanya kazi kubwa ya kuimarisha vyombo vyetu vya ulinzi likiwemo jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji. Kupitia mpango mzuri wa mama ndicho kilichowezesha jeshi letu la polisi wilaya ya Chemba pamoja na mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wenzao wa Singida chini ya afande OCD Temaunji kufanya kazi kwa weledi na kubaini yale maeneo walikozika wale watu ambao wengine walikuwa wanaofukua wanakuta wamezikwa na simu zao, wanachomoa chip ile wanaweka kwenye simu nyingine, wanapiga ndugu zao, wanasema huyu mtu alipotea toka mwezi wa 11 mwaka jana, wengine toka Januari. Lakini ukirudi mitaani inaonekana kuna watu wanapotea, kuna watu wanatekwa. Taswira mbaya inaenda kwa nchi kwamba Tanzania sasa hivi watu wanatekwa, lakini kumbe kuna watu ambao wameacha maadili yetu, wameacha misingi yetu na tunu zetu tulizonazo kama taifa na kuendelea kufanya haya mambo ambayo hayatakiwi. Kwa hiyo sisi kwa kauli moja tunalaani vikali hiki kilichotokea, lakini kwa kauli moja tunawapongeza wenzetu wa jeshi la polisi kwa kazi nzuri, na tuendelee kushirikiana nao, tuendelee kulinda amani yetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa madiwani pamoja na wajumbe wa baraza hili, mimi sina maneno mengi, natumia fursa hii kwanza kuzipokea shukurani na pongezi ambazo mmetoa kwa jeshi la polisi, lakini pongezi hizi zimetokana na mafanikio ya kazi iliyofanyika, sio jeshi peke yake, kwa kushirikiana na wananchi wa maeneo husika. Sasa jeshi peke yake lisingeweza kufanikisha kazi hiyo bila kushirikisha wananchi, na ndio maana jeshi la polisi lina mradi wa ulinzi shirikishi na miradi mingine, kwa maana kwamba linashirikisha jamii katika kutanzua na kuzuia uhalifu. Katika kutanzua na kuzuia uhalifu, kwanza linatoa elimu, lakini bado kwa wale wahalifu ambao wamekuwa wameshatenda uhalifu wanakamatwa baada ya upelelezi kufanyika. Kwa hiyo niwaombe tu waheshimiwa wajumbe, tuendelee kushirikiana kati ya jeshi la polisi na wananchi kuhakikisha kwamba maeneo yetu ya wilaya ya Chemba yanakuwa salama ili wananchi waendelee kufanya shughuli za maendeleo kwa amani na utulivu.
Madiwani wa wilaya wa halmashauri ya wilaya ya Chemba tunakemea jambo hilo kwa vikali sana, na pia tunapendekeza kwamba sheria kali.
Imetusikitisha sana kwa kweli, mwenyewe binafsi limenisikitisha sana kwa sababu Ni wananchi wa Tanzania, ni wananchi wa mkoa wa Dodoma, ni wananchi wa halmashauri ya Chemba ambao wamepata tatizo kama hilo, waliouliwa. Bado haijajulikana kwamba wengi wao walitoka wapi, lakini kama tunavyojua maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema usimwache mchawi aishi. Ningependa kuwahusia Watanzania na kuwahamasisha tumrudie sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapoenda kwa mganga ni tayari umemwacha Mwenyezi Mungu. Na hawa walienda kwa ajili ya shida mbalimbali, shida binafsi, lakini kama tungeenda misikitini, tukaenda makanisani, hii ingetusaidia tusikutane na mambo kama haya.